Na sisi tuandikie maoni. Tunaye Amani Golugwa ambaye ni kaimu naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunazungumza naye mambo kadhaa yanayoendelea kwenye siasa, na karibu sana kwa mara nyingine tena tumekutana hapa bana.
Asante sana. Ya, ni kweli ninashukuru sana kuwepo tena hapa East African. Mara ya mwisho nilikuwepo hapa mapema mwanzoni kabisa Januari.
Nakumbuka ile mwanzo mwanzo mapema kati mnaanza kazi zenu kwenye chama.
Exactly. Naam.
Karibu sana. Kipindi ambacho umekuja sasa hivi ndio kipindi ambacho kwa Tanzania tunasema siasa imechangamka, mambo mengi yanaendelea ikiwemo pia maandalizi ya masuala ya uchaguzi, matukio mengine mengi ambayo yanaendelea ndani ya Chadema pia hapo yanaendelea mengi kweli kweli. Awali nilikuwa nikihisi kuna siku Chadema mtakubali tu bwana, tukae mezani na wahusika tuzungumze kuhusu ile uchaguzi turejee. Leo ni tarehe ya mwisho ya kuchukua fomu ya urais, kwa maana hiyo automatically kabisa Chadema huu uchaguzi sio jambo lenu. Hamisi hayo mambo.
Labda nianze na kwamba pamechangamka. Ukweli hapajachangamka. Ile ladha ya siasa ambayo Watanzania wangeitarajia hawaioni. Watu mioyo imeinama. Kwa hiyo hapajachangamka kabisa. Unajua kwenye nchi hii, siasa za nchi hii kwa kweli ili zinoge ni mbio za farasi wawili. Siasa za nchi hii Tanzania ni CCM na Chadema. Chadema ndio chama kikuu cha upinzani, na tunajiita chama kikuu cha upinzani kwa sasa hivi kwa sababu sio permanent situation kwamba tutaendelea kuwa wapinzani. Kwa hivyo ukifanya uchambuzi wa siasa, wachambuzi wa siasa wanafahamu maneno haya ninapoyazungumza, hapajachangamka. Na safari hii sisi tumejitoa sadaka sana kwenye hiki ambacho tunaamini ni msimamo wa wananchi, ni takwa, ni hitaji la wananchi kwa sasa, kwa maana ya nchi inahitaji mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Kwa hivyo tupo kwenye season ya kipekee na tofauti sana. Kwa hivyo siwezi kusema tumemisi pilika pilika fulani hivi. Tumeingia, tuko kwenye season ambayo nadhani inatuhitaji. Kwa hivyo sisi tumeamua kusimama na wananchi na tulijijibu swali hili la msingi, kama sio sisi, kama sio sisi nani? Nani sasa awe champion wa kupiga kelele na kupaza sauti na kuwaunganisha Watanzania kwamba tuwe na mifumo yenye chaguzi ambazo ni za huru, ni za haki na zinazoaminika. Nani aongoze? Nani aongoze? Nani aongoze heka heka hii? Nani aongoze? Nani awe sababu ya kuwa mbele kuongoza hitaji hili? Kwa hivyo hatujamisi kile ambacho watu wengine au wengi wangetarajia tukifanye, isipokuwa tumeamua sisi tuwe sehemu ya Watanzania ambao tutaongoza struggle hii. Naam.
Hampati ile ya kwamba kuna baadhi ya watu mmewadhulumu nafasi zao za kutafuta uongozi, hawapati hiyo nafasi kwa mwaka huu?
Hapana, mdhulumati mkubwa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wao ndo wanaodhulumu watu. Tuna uzoefu wa chaguzi tatu ambazo ndio zimetufikisha hapa tulipo. 2019 aliyedhulumu haki ya wananchi wasiwapate viongozi wanaowataka, wasiwe na chaguzi, aliyewadhulumu watu wagombea wasigombee, aliyewadhulumu Chadema haijadhulumu. Aliyedhulumu ni serikali hii, ni serikali hii na mifumo hii ya kiuchaguzi. Wao ndo wamedhulumu watu, waligombea wakainguliwa, wamekuwa wanainguliwa, wamekuwa watu wetu wanashiriki chaguzi katika kupambania watu washinde, wanapigwa, wanaumizwa, matukio ya kidhalimu yanatokea. Sasa sisi tunapambania haki ili wasidhulumiwe. Tunapambania tuwe na chaguzi huru za haki ili watu wasidhulumiwe. Kwa hivyo mtu kugeuza kwamba sisi tunawadhulumu nani, hayo ni maneno ya vikaragosi yanayotengenezwa na vikaragosi wa upande wa pili, lakini watu wa Tanzania wenyewe kabisa, Watanzania wenyewe kabisa wanaelewa kwamba Sisi tunapigania haki ili anayegombea ashinde, ashinde kwa haki, ashindwe, ashindwe kwa haki. Tunapigania Watanzania wapate fursa ya kuchagua. Kuchagua maana yake uwe na vitu viwili vitatu mbele yako. Wachague, wakipiga kura halali basi kura iliyoshinda ihesabiwe, kura ambazo zimeshindwa basi kwa haki.
Ukizungumza na baadhi ya watu wanasiasa wadau tu, wengine wakiwemo waliowahi kuwa wanachama wenu walioondoka, wanaeleza kwamba moja kati ya changamoto iliyopo kwenye uongozi wa kwenu nyie wapya Chadema ni kutokubali kurejea mezani.
Naam.
Nikasema hapana, ngoja niwaulize. Tangu mmeanza kuzungumza haya, kuna attempt yoyote mmeshaifanya ya kutamani hayo mnayozungumza kwenye media hivi kuyafikisha sasa mezani? Jamani, tumekuja tena, hebu tuone mmebadilika hata fikra, tuanze kuzungumza haya.
Ya, nadhani hawa wenzetu ambao wana maneno hayo ya kubeza wanayabeza out of context. Sisi ni viongozi wa chama cha siasa na tunajua kwa kiwango chochote kile tutakaposhinikiza au tunavyoshinikiza, mwisho wa siku lazima haya mambo yazungumzwe mezani, lazima haya mambo watu wakubaliane, yapangwe, alafu yafuate utaratibu. Hayo sasa, yani hawa watu wanaweza kutufanya sasa kwamba sisi ni wajinga sana. Yani wanavyojiona kwamba wao ni wajinga, wanadhani basi na wengine ni wajinga hivyo hivyo. Hapana, tunaelewa kabisa kwamba kwa kiwango chochote kile tutakachoweza kuweka pressure, mwisho wa siku lazima watu wakae mezani. Sasa ni inategemeana sasa na upande wa pili ambao ndio mamlaka yenye dhamana itapokeaje, itaitikiaje na itafanyaje. Kwa hivyo sisi kama chama cha siasa tuna mambo ambayo tumeyaorodhesha ambayo haya ni ya msingi, na actually wana strategist wengi ambao walitufuatilia waliyaona ni minimum reform, ni reform chache kati ya nyingi ambazo pengine tungeweza kuzitamani na kuzitaka, ambazo tuliona zinajibu matatizo ya uchaguzi. Na hivyo tumekuwa na hizo attempt nyingi tu. Ukifuatilia toka kipindi cha maridhiano, kwenye kile ambacho kiliitwa maridhiano kati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama chetu, ni mambo tulikaa mezani. Kwa maanake sisi tulinyoosha mkono wa huo utayari. Hata wakati hii mswada ambao sasa ni sheria ya uchaguzi, sheria mbalimbali zilizopitishwa ambazo tulienda bungeni kupeleka maoni yetu, yote haya zilikuwa ni attempt. Kuna forum kadhaa, tulikuwa na forum chini ya Tanzania Center for Democracy ambayo wakati mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu hajatiwa nguvuni, tulikuwa na forum ya namna hiyo ambayo ilikuwa itupeleke. Kwa hivyo tumekuwa na attempt nyingi tu, na haya tunayo yazungumza yapo kwenye mikono ya vyombo vya watawala, ya kwamba haya ndiyo matatizo ya msingi ya uchaguzi. Sasa attempt zilizofanyika kupitia kikosi kazi na kupitia kile ambacho serikali ilisema reforms hazikujibu matatizo ya msingi. Zilifanyika cosmetics tu, lakini yale matatizo kabisa ya msingi ambayo yalitakiwa yajibiwe kwa kuwa na marekebisho ya msingi kwenye katiba, marekebisho ya msingi kwenye sheria ambazo eventually inakwenda mpaka kwenye kanuni, hayakujibiwa kabisa. Zikatengenezwa tu lugha nyepesi ambazo ukizisikiliza unaziona kama tamu vile. Tume huru. Lakini context ya uhuru haipo kwenye neno huru, ipo kwenye mtiririko wa mambo mengi sana ambayo ndiyo yanayotoa tafsiri ya kwamba tume ni huru na inaonekana mbele ya umma, mbele ya wananchi, na kwenye macho ya kisheria kwamba iko huru. Kwa hivyo kwa kweli haya ambayo tumekuwa tunayasema kwamba ni matatizo ya uchaguzi yajibiwe hivi, sisi kama viongozi tumekuwa na mashauriano mengi sana. Na hivyo mtu ambaye anabeza kwamba hatutaki kukaa kwenye meza ya mashauriano, sasa huyo mtu huyo ni wale vikaragosi wale ambao sasa wanabeza tu ambao sasa hawana lingine zaidi ya hilo. Sasa
Mnachosubiri sasa ni nini? Kwa sababu tarehe 28 kampeni za uchaguzi zinaanza.
Tarehe 29 Oktoba uchaguzi unafanyika. Watu wameshachukua fomu, leo wanakwenda kumaliza kwa nafasi ya urais. Mtu anaweza kujiuliza sasa Chadema wanasubiri nini, kwa sababu tayari ni kama wapo nje ya mfumo wa siasa za uchaguzi na hawatakuwepo.
Sisi tupo, si tupo Tanzania, tupo Tanzania na msimamo wetu ambao sasa anausemea kama ni msimamo wa wananchi wa walio wengi kwamba bila mabadiliko kwenye mifumo ya kiuchaguzi, mabadiliko ya msingi ambayo kwa uzoefu wa chaguzi za 2019 yalituletea kile ambacho Watanzania wengi tumekiona. Uchaguzi wa 2020 na unajisi wa 2024 ambao kwa bahati mbaya sana hata katika vikao vya mazungumzo na maridhiano Mheshimiwa Rais Mama Samia katika vikao vyetu aliwahi kukiri kwamba asingetamani kuona yanatokea yale ambayo yalikuwa yametokea kwenye vikao ambavyo tulivika kwa maneno yake. Aliyasema maneno haya na ninayozungumza hapa mbele ya vyombo vya habari kwa sababu ni maneno aliyasema kwenye vikao vyetu vya wakati wa maridhiano. Asingetamani kuyaona hayo yaliyotokea. Matendo ya ajabu ya kuunajisi uchaguzi na yalijirudia tena mwaka 2024 ambapo wagombea walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa waliyafanya matendo ya namna ile ile ya kuengua watu na kura bandia kuonekana kwenye vituo, halafu hakuna mamlaka yoyote ambayo inachukua hatua, inakemea mambo haya. Hatimaye serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaushangilia ushindi wa 99% nchi nzima kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Haya mambo unaweza ukayaamini kweli kwamba vyama vyote vya upinzani kwamba vimeweza kupata 0.7% nchi nzima? Kwa hivyo haya ndio tunayoyasimamia. Sasa wananchi wakoje? Saikolojia ya wananchi kwa maneno yao wenyewe ipo kwenye mwitikio wa kujiandikisha kupiga kura. Huoni huo mwitikio. Haya mambo yanaonekana kwa macho mitaani. Na ndicho ambacho tunakitarajia kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Mwitikio wao ni mdogo na utakuwa mdogo, na ndio hasa umebeba msimamo wetu na unaotupa ujasiri wa msimamo wetu wa kwamba tutajidanganya tusipofanya mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi uchaguzi huu ambao sisi hatuuoni, tunaona ni tukio la kiunajisi lililoko mbele linalokuja. Uchaguzi huu itakuwa inajichekesha yenyewe, inajitekenya yenyewe, inajichekesha yenyewe, halafu ifurahie tu kwamba kichekesho hichi kimekuwa kichekesho kizuri sana. Kwa hivyo msimamo wetu huu ni msimamo wa wananchi kabisa, kwamba mabadiliko yasipofanyika, tusipoondoa dosari za uchaguzi ambazo Tanzania kama taifa tumezipitia, hatutakuwa na uchaguzi. Tutakuwa na tukio ambalo sisi tunaona ni tukio la unajisi ambalo limeshindwa, serikali ya CCM imeshindwa kukidhi na kusikia kilio cha mahitaji ya msingi ya kubadilisha mifumo ya uchaguzi.
Kama taasisi, msimamo huu umewakosti kiasi gani kama taasisi ya Chadema?
It's a sacrifice. It's a sacrifice ambayo na sadaka yoyote ikitolewa huwa lazima iwe na majibu mazuri. Imetugharimu, ni mbegu hii imetugharimu, kwa maana ya kwamba baadhi ya watu wameonekana kutokubaliana. Imetugharimu baadhi ya watu kuwa tayari kurubuniwa, imetugharimu hivyo, lakini imetupa jambo kubwa sana ambalo sasa siwezi kusema kwamba imetugharimu, imekuwa gharama ambayo ni mbaya. Kama nilivyosema, ni msimamo ambao kwetu sisi tunaona kama ni sadaka, it's a sacrifice. Ni sadaka, na sadaka yote ikitolewa manake inatoa majibu mazuri kwa dhana ya kitheolojia. Sasa imetupa kuheshimika, imetupa kuaminika, imetupa kutufanya tuwe credible, imetupa wananchi kututazama kwamba ndio chama pekee cha upinzani ambacho unaweza ukakiamini hivi sasa, na hatujataka tena kwa disappoint wananchi na Watanzania ambao wamekuwa wahanga Wa chaguzi ambazo haziaminiki. Wamekuwa wahanga wa madhila ya kupambania sana wagombea wetu washinde, wanaishia kupigwa, kuumizwa. Hivi unaweza ukajaribu kushangaa sana katika vituo vya kupiga kura siku za chaguzi, inapotokea wagombea wetu wanazikamata karatasi za kura ambazo ni feki, bandi zimeletwa vituoni, wanapotoa taarifa ya matendo yasiyofaa, wagombea wetu au watu wetu huwa ndio wanaokamatwa, wanaambiwa wameleta fujo vituoni, na matokeo yake wanapigwa, wanakamatwa na kutengenezewa kesi. Haya ndio mambo yanayotokea. 2020 hapa Kawe, aliyekuwa mgombea wetu Mheshimiwa Halima Mdee alizikamata kura na nyinyi mlizitangaza kwenye vituo vyenu mlitangaza. Kilichotokea ni nini? Wanachama wetu na wagombea walipozitoa taarifa, sisi ndio tukaonekana wanachama wetu kwamba wao ndo wanaleta fujo. Halafu ikaisha tu kienyeji. Sasa haya mambo haya wanachama wetu wanayajua, Watanzania wanayajua, hata wasio wanachama wetu wanayajua, wanayafahamu, wanayaona, wameyapitia, wana uzoefu nao. Kwa hivyo kitendo cha sisi kusimama na msimamo huu wa kwamba hatutakubali kuingia kwenye uchaguzi ulionajisika, huu msimamo umetupa credibility, umetupa kuheshimika, umetupa watu kutuamini. Na imani hii sasa ndio ambayo ninapoizungumza kwamba imetugharimu nini, ninaona kwamba imetufanya tumejitoa sadaka ambayo bila shaka itakwenda kuzaa jambo kubwa sana, jambo zuri sana ambalo litakuwa la manufaa kwa taifa hili.
Tutakuja kuendelea kuzungumza na Amani Golugwa ambaye ni kaimu naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukirejea baada ya news update, endelea kutuandikia pia maoni yako, lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, endelea kufanya hivyo. Namba ni 0683 80 29 66. Fanya hivyo. Tunarudi hapa kwa ajili ya news update. Tukirejea tutaendelea kuzungumza hapa machache, alafu tuelekee kwenye kibiashara zaidi.